Hicho kitongoji kinaitwa Kasino ndani ya kijiji cha Makongoro. Tunakukaribisha sana. Natambua heshima ulionipa, uliotupa sisi kama Makongoro na kata nzima ya Rabuor. Mchakato huu kama ambavyo azungumza kifupi kamanda wa polisi mkoa wa Tarime Rorya, tuliona kuna uhitaji kwa sababu hii highway kutokea pale Kirumi unaenda mpaka Kumaswa kuna ajali nyingi sana hapa katikati. Sasa wananchi wa hapa ili wapate huduma ya PF3 mpaka waende Kinesi. Ikitokea jambo lolote kwa wakazi wa maeneo haya, huduma ya kipolisi mpaka Kinesi. Yaani mpaka ukienda kwa Waki wanaenda Kinesi. Kwa tukaona kwamba swala hili sasa tunahitaji kuwahudumia. Lakini jambo la pili, katika tarafa zote nne za zinazounda wilaya ya Rorya, hii ni tarafa ya Luimbo, haina kituo chochote cha polisi hata kidogo. Kwa hiyo hichi ni cha kwanza kwa tarafa. Kwa mimi kwa kushirikiana na serikali ya kijiji cha Makongoro tuliona iko haja ya kufanya jambo kwa ajili ya kusogeza huduma hii kwa wananchi. Na ndio maana tulivyozungumza kutafuta mwenye jengo hili, akatuambia yuko Dar es Salaam, baba ni marehemu, familia inaishi Dar es Salaam, kwamba mama wewe tupatie jengo, tutapanga hapa kwa muda wa miaka miwili. Na mwananchi mmoja, familia ya katibu wa CCM tawi hili, wanatupatia jengo karibu na eneo ardhi karibu na kituo cha afya pale. Kwa hiyo hapo tutaishi kwa miaka miwili, na ndani ya miaka miwili tutakuwa tumeshajenga jengo la kituo kingine pale karibu na ofisi kituo cha afya. Lengo ni kwamba huduma za kipolisi na huduma za afya zikae sehemu moja. Ukichukua PF3 kituo cha polisi unapata huduma za afya pale pale ambapo ni kituo, kwa wananchi wanapunguziwa gharama za kwenda kutafuta huduma hii Kinesi. Alafu vile vile ni kusogeza wa masuala ya ulinzi na usalama karibu na barabara ambapo kuna mawasiliano ya hapa na pale. Kwa hiyo kwa mazingira hayo na kwa utangulizi huo, tupo tayari kutoa ushirikiano na tunashukuru kama kamanda wa polisi ametupa ushirikiano huu, tunashukuru umetupatia ushirikiano leo. Tutaendelea kushirikiana na jeshi la polisi pamoja na serikali kwa ujumla kuhakikisha kwamba maeneo haya yanakuwa salama. Huduma zile ambazo zinatolewa mbali kwa maeneo haya sasa tunazisogeza karibu, hasa karibu na lami pia ambayo ni rahisi kufikika, ili huduma hizi ziweze kunufaisha wananchi walio wengi, lakini pia swala la ulinzi na usalama tuwe sehemu na wadau muhimu sana.
Sisi katika wilaya yetu ya Rorya tumetenga maeneo matatu ya kimkakati. Mojawapo ni hili hapa Rabuor, lakini pili ni kuna mpaka wetu kule wa Ikoma. Kule mpakani kuna changamoto nyingi na mwingiliano umekuwa mkubwa. Kwa hiyo kule tayari kuna jengo ambalo tunaenda kuliboresha, nako tutafungua kituo kingine cha polisi. Lakini eneo lingine ni kuna kata inaitwa kijiji cha Koaki, ambapo wananchi wanatoka umbali mrefu kupata huduma kwenda kule Kinesi. Nalo pia naamini tutatengeneza mazingira rafiki ili tuwe na kituo cha polisi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu, wananchi wako tayari kukusikiliza.
Kumshukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri kwa kuwa na wazo la kusogeza huduma ya usalama karibu na wananchi. Kazi ya jeshi la polisi ni usalama wa watu na mali zao. Narudia tena, kazi ya jeshi la polisi ni usalama wa watu na mali zao. Jeshi la polisi haliletwi hapa Makongoro ili kuja kupiga raia, la hasha. Jeshi la polisi haliletwi hapa na hatuzindui kituo hiki leo ili kutekeleza kauli mbiu kwamba polisi kuingia bure kutoka kwa nini? Kwa pesa. Hapana. Polisi kuingia bure kutoka bure. Lakini pia usalama ni jambo muhimu sana. Hauwezi kuzungumzia maendeleo ya Makongoro kama hakuna usalama. Lakini jeshi la polisi ni wachache. Kwa hiyo mlinzi namba moja wa usalama ni nani? Mwananchi, raia. Sasa raia wanawajibika kushirikiana na jeshi la polisi. Na jeshi la polisi ndiyo maana tunacho kitengo cha dawati. Tuna dawati moja linaitwa dawati la mambo ya jinsia. Kama baba unachapwa makofi na mama, unakuja hapa unasema jamani, yule mama mimi ananionea sana. Kama mama naye anapigwa makofi Usiku na baba anakuja dawati la jinsia. Lakini pia polisi wanalo dawati la udhibiti wa wizi wa mifugo. Lakini pia polisi wanalo dawati jingine linaloitwa polisi jamii, si ndio bwana? Nia kubwa ni kuwafanya wananchi na raia wawe karibu na jeshi la polisi. Mimi kama mkuu wa mkoa sitavumilia jeshi la polisi ambalo linaacha misingi ya kuanzishwa kwa jeshi la polisi na kuingia kwenye misingi ya uonevu, unyanyasaji, rushwa na kubambikiana kesi. Hilo sitokuwa tayari kuruhusu. Kwa hiyo afande OCS ambaye mkuu wa kituo chetu hapa, tunakukabidhi leo kituo, tunakukabidhi na wananchi hawa, tunataka uiheshimishe serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, ambayo serikali hiyo imeapa kuwatumikia raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkifanya mambo mazuri, mkatimiza wajibu wenu kama jeshi la polisi, basi wananchi wakifurahia huduma yenu ya kipolisi watafurahia pia uwepo wa Rais Samia. Uongo kweli? Wananchi hawa hawana ugomvi na Rais Samia, wana ugomvi na viongozi wa serikali ambao hawawatendei haki, wanaowadai rushwa, wanaohangaisha hangaisha, ambao hawatatui kero zao kwa wakati. Lakini tukiyafanya mambo hayo yakawa mazuri, tumempa heshima rais wetu. Na rais akichaguliwa tena na wananchi hawa, ndio rais ananichagua tena mimi kuwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo mimi siwezi kuwepo hapa kama Rais Samia hayupo. Kwani mngenijua bila rais kunileta hapa? Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe serikali ya Rais Samia inaendelea kuimarika, lakini pia kuheshimishwa na watendaji wa serikali. Mwananchi akienda kwenye kituo chochote, akienda polisi, akienda hospitali, akienda zahanati, akienda kwa mkuu wa wilaya, anayo haki ya kwanza ya kupokelewa, haki ya pili kusikilizwa, haki ya tatu ni kuhudumiwa. Na kama hujui namna ya kumhudumia, unawauliza wakubwa zako. Huyu jamaa mwananchi kutoka Makongoro amekuja hapa, lakini kwa hali ilivyo hapa polisi yetu hatuwezi kumhudumia. Afande OCD, nipe maelekezo nifanye nini? OCD anasema nakuletea gari ya polisi, watuhumiwa wote waondoke hapo, kwa sababu hicho ni kituo kidogo, hakina usalama wa kutosha, hakina silaha nyingi. Kwa hiyo tumlete huyo mtuhumiwa kituo kikubwa cha nini? Cha polisi. Tunataka kauli njema kwa wananchi. Wakati mwingine wananchi nao ni wababe na wana kauli za ajabu, lakini sisi viongozi lazima tuwavumilie wananchi, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuongoza. Kwa hiyo tunapoongoza, tunaongoza wakorofi, tunaongoza wakaidi, tunaongoza watu wema, tunaongoza watu wabaya, wote ni wetu. Kwa hiyo ni lazima tuwavumilie, tuwatendee haki, tuwasikilize, tuwahudumie kwa wakati. Hapo vipi? Hapo vipi? Rais Samia oye! Jafari Chege oye! Rafiki yangu Ng'ong'a oye! Kwa hiyo ninawapongezeni, lakini ninaipongeza serikali ya kijiji chini ya mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti yuko wapi? Tena wewe ni Mkristo eh? Mkatoliki au SDA wewe? Wewe mwa SDA. Kwa hiyo leo pia nitakupa 10,000 kwa kazi mzuri ulioifanya, ukapate soda. Kwa sababu wewe umeshirikiana na diwani kuhakikisha kituo cha polisi kinafanya nini? Kinapatikana. Hiyo ndiyo kazi ya uongozi. Na hayo ndiyo tunataka viongozi wa namna hiyo. Lakini diwani, tunakushukuru umelipa kodi ya miaka 2. Kwa hiyo umelisaidia jeshi la polisi. Lakini nataka lazima tuweke mkakati sasa wa kuanza rasmi ujenzi wa kituo cha polisi. Kwa hiyo afisa ardhi wa hapa wilaya hii, mkurugenzi, mkuu wa wilaya, nataka ndani ya kipindi cha wiki 3 Mniambie kwamba muktasari ya serikali ya kijiji ya kukabidhi hiyo ardhi na kuweka hiyo ardhi kwenye mamlaka ya jeshi la polisi iwe imekamilika, ili sasa tuanze kuwapigania. Lakini Waswahili wanasema ukibebwa nawe bebeka. Kwa hiyo tuanze jitihada, watu wa polisi watoe ramani inayotakiwa ili wailete, ili tujenge boma. Halafu sasa tumwambie IGP kwamba tumeshajenga boma zuri ili hapa, tunaomba sasa malizia ili boma ili huduma za kipolisi ndani ya miaka miwili ziwe zimehamia kule tunakotaka ziende. Lakini mimi hapa Ng'ong'a, wewe ni mwenyekiti wa halmashauri, mimi nitatafuta shilingi milioni 1 na wewe utatafuta unakojua, ili OCS hapa awe na pikipiki. Tunataka kituo hiki pia na afande naye awe na nini? Pikipiki. Kwa hiyo wewe Ng'ong'a ni mjanja wa mjini, mimi nakujua. Na mimi nawapongezeni kupata diwani mjanja kama Ng'ong'a. Huyu ni wa viwango vya kimataifa. Huyu anaweza kutumika sio hapa, namtumia sana Ng'ong'a. Sasa mjanja huyu hawezi akawa na kituo alafu mkuu wake wa kituo atembee kwa miguu, haiwezekani. Si ndio Ng'ong'a? Si umeniita mwenyewe hapa?
Nimekuita. Na hilo unalolisema nipo tayari kutekeleza.
Aya, si umeona bana? Kwa sababu mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi, lakini Ng'ong'a yeye sio mkaidi. Huyu ni muungwana, na muungwana akiambiwa jambo anasema nimesikia, nitali mkono, nitampa shilingi milioni 1 ili alete pikipiki mzuri kwa ajili ya mkuu wa kituo, ili tukiambiwa jamani kuna uhalifu huku, lakini pia na mkuu wa kituo afanye ziara kutembea kwenye vitongoji kuwaelimisha wananchi dhana ya ulinzi shirikishi na kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi, ili akishindwa kazi tuseme huyu sasa ni mvivu, tumtafutie shughuli nyingine, sio ya kuongoza kituo. Jamani, si tumeelewana? Kwa hiyo Kamanda Njera anakupongeza, endelea kuweka mkakati kwanza wa kuwa na vituo vya muda ili serikali ione haja ya kujenga vituo vya kudumu.
Niwashukuru wananchi kwa ushirikiano waliotupa wa kuanzisha kituo hichi. Nililetewa ombi mwaka jana mwishoni na mwenyekiti wa halmashauri akiwa na mwenyekiti wa hichi kijiji. Baada ya kunipa ombi, na kwa sababu sisi tunatambua umuhimu wa usalama wa wananchi wetu, nilikuja kukagua hili jengo na nikawaambia waendelee na utaratibu waliopendekeza, lakini kama ambavyo wamekueleza, wamesema jengo hili ni la muda, wametoa kiwanja pale walishatuonesha, na niliwaambia wakamilishe taratibu za umiliki ili tutakapoamua sasa kuanza ujenzi tuwe tuna eneo ambalo tumelimiki kihalali. Mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi. Naomba niwaahidi kwamba tutakuja hapa kwa ajili ya kuwalinda na sio vinginevyo.
Jina naitwa William Okongo, mwenyekiti kijiji cha Makongo. Tulikuwa na changamoto nyingi sana kuhusiana na usalama ndani ya kijiji hiki na hata ndani ya kata kwa ujumla. Pale ambapo tulikuwa tukipata huduma ya usalama ni mbali kiasi kwamba tulikuwa tunashindwa, wengine mpaka wanapoteza haki yao kwa sababu ya umbali wa kituo cha polisi kilipokuwepo. Kwa hiyo tunaishukuru sana tunamshukuru sana RPC ambaye pia alituunga mkono moja kwa moja tulipomfikishia ujumbe huo, na pamoja na mkuu wa mkoa ambaye sasa amekuja kwa ajili ya kuzindua kituo hiki cha polisi.
Imelda Aaron Rajab. Changamoto tulikuwa tunapata kwanza usafiri, namna ya kutoka hapa mpaka kule Kinesi, usafiri kwa gharama, alafu saa zingine mtu anaweza kupata shida usiku. Sasa ile kumtafuta hata boda gharama ilikuwa kubwa zaidi. Alafu unaweza ukamwita mtu akakupeleka, yawezekana yule mtu kaumia zaidi, anafika kule tatizo nyingine tokea kabla ya. Kwa hiyo unajikuta matatizo mawili kwa wakati mmoja, anapigwa lakini kuja kufika kule kaumia zaidi. Lakini kwa kuwa tumeletewa kituo hapa, tunashukuru. Mtu anaweza kapata shida pale, uchukui boda unafika hapa, au unaweza kuwasiliana tu kwa kupata kwa namba zao, unawasiliana nao dakika zile. Kwa ujumla Huwa ni sehemu karibu, tunashukuru kwa hilo. Alafu hata hivyo ni karibu na barabara, ukitokea upande wa huku dakika sekunde tu umefika.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.